So timu zetu zote zimefanya vizuri kwenye michezo yao ya kwanza ya awali ya mtoano, ambapo tumeshuhudia mtani akitangulia, ametangulia tena kwa ushindi mzuri tu wa goli 3, akafata Azam FC wamefanya vizuri ugenini, ambao Azam FC kusema za ukweli wameimprove na wameingia rasmi kwenye kundi la timu kubwa, kwa sababu namna walivyocheza ile game unaona kabisa kuna vitu wamevifanya kule ambavyo kiuhalisia vile ni ubaya ubwela. Wamefanya kitu ambacho ni impressive, wamenifurahisha. Kuna goli ambalo Azam walifungwa, lakini lile goli mshika kibendera akaliinua kwamba ni offside, lakini kiuhalisia lile goli ukiangalia kwenye picha za marejeo halikuwa goli ambalo ni offside. Kwa hiyo Azam na wenyewe naona sasa wameingia kwenye kundi la timu kubwa, sababu timu kubwa ndio huwa zinapendelewa na matukio kama yale. So credit kwa Azam FC, lakini kwa namna ya kipekee zaidi credit kwa Singida Black Stars ambao na wenyewe wameenda kupata ushindi ugenini kwenye game ambayo of course walikuwa away, wamefanya vizuri, na kwa namna ya kipekee zaidi sisi wenyewe wana Simba timu yetu imefanya vizuri. Kwa hiyo timu nne zote zimeingia vizuri kwenye hatua ya kwanza ya awali ya mtoano. Kwa hiyo ni credit kwa taifa, kwa sababu kama taifa nani hajafurahi? Nani hajafurahia kwamba timu zetu zote ziko kwenye mguu wa mbele kwenye hii raundi ya kwanza ya awali ya mtoano? Kwa hiyo siamini kama timu zetu zitakuja nyumbani zishindwe kumalizia mfupa ambao zimesha utafuna almost kwa asilimia kubwa. Yes, kuna game ambazo zitakuja kuwa tight, game ya Black Stars, game ya Simba, hizi game zitakuja kuwa tight obvious. Lakini siamini kama tukija kwenye uwanja wetu wa nyumbani, tukija kwenye uwanja, kwenye udongo wa nyumbani wa Mwalimu Nyerere, tutashindwa kwenda kufanya wonders, kufanya maajabu kwenye hizi game ambazo zimebakia. Kwa namna kipekee tunawapongeza viongozi wa hizi timu, tunawapongeza wachezaji wa hizi timu, tunawapongeza mabenchi ya ufundi, na kwa namna kipekee zaidi mashabiki wa klabu ambao hawakatii tamaa hizi timu, kila siku wako nazo, napata matokeo mabaya, tunaungana tena, tunaenda kushangilia timu zetu. Safi sana. Hii ndio spirit ambayo inatakiwa kama taifa. Yes, timu hizi ni za wanachama, timu hizi za mashabiki. Zikifanya vibaya, zikifanya vizuri, wanaoumia ni mashabiki, tunaumia ni sisi. Kwa hiyo tunavyoendelea kuzishika mkono timu zetu hivi, ndio na zenyewe zinaendelea kupata moyo wa kupambana, ndio namna viongozi wanavyoendelea kuona madeni kwamba tunadaiwa na hii jamii ambayo inafuatilia hizi timu.